Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tulizungumzia, juzi tulizungumzia kwamba mambo matatu babu alimwambia mjukuu wake, usitulie mpaka ya kuondokee. Tukazungumza jambo la kwanza wasiwasi, jambo la pili ni deni, jambo la tatu ni lipi? Jambo la tatu alimwambia rafiqu suu, rafiki mbaya. Sisi tumezoea akusaidiao ni rafiki, hata akikusaidia kwa mabaya, na akataao kukusaidia haya ni adui. Kipimo chetu kwamba yule anayekataa kukusaidia hata kwa mabaya ni adui, na yule akusaidiao hata kwa mabaya ni rafiki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alielezea hawa marafiki wanaoishi hapa watakuwaje. Sikiliza, sikiliza kwa makini, sikiliza maneno ya Allah. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu illa almuttaqun. Marafiki wao kwa wao siku hiyo ndo watakuwa maadui, ila wale walofanya urafiki kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu. Urafiki wowote ambao kwamba hauko kwa misingi ya kumwogopa Mwenyezi Mungu ni adui. Wewe jua ni adui yako. Au best yangu tunaenda kutizama mpira pamoja, wamuita best, utakwenda kumuita adui. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alisema wale ambao kwamba walikishawishiwa watakuwa wakiwaambia wendani wao siku hiyo, maona yote ni nyinyi. Wale watawaambia aghawainakum kama aghawaina, tuliwapoteza nyinyi kama tulivyopoteza. Sasa kwa nataka mpotee pweke. Qur'ani ni aghawainakum kama aghawaina, tumewapoteza nyinyi kama sisi tulivyopotea. Sasa wewe usitafute alopotea, tafuta aloongoka akushike mkono. Na ndio kaona aya twaisoma sana, yauma yafiru almar'u, watu watakimbiana, si wote lakini wale ambao kwamba wao walikipelekana mahala babaya watakimbiana, wale wakilipelekana mambo mazuri mahala pazuri watakimbiliana. Twenzetu bwana, peponi twenzetu. Sasa wale ndo asijakaniona yule alikuwa hajui sinema mimi, yule alikuwa hajui kusaga mimi, yule alikuwa hajui kutongoza mimi, yule alikuwa hajui kutia dole mimi, yule alikuwa hajui kupiga dharba mimi. Haya, sasa wewe huwakimbia. Manake siku ya kiyama wewe utakuwa waona listi yote, ule fulani fulani alifanya madhambi na sababu hii wewe, ule alizini wewe ndio uliompa connection, ule alitongoza wewe ulimfundisha, ule alijepa wewe ulimtolea njia, ule sasa atakuwa nkumkimbia na yeye sasa atakuwa akipewa network. Ule alokufanya wewe mpaka wewe upate dhambi za kuiba, ule wewe ukimwona, na Mungu atawajalia wewe karibu, huandikana tu, kunani huyu ni huyu, hakuna ni huyu, uliambiwa kuanzia hapa. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, la yashabuka illa mu'min, asiwe rafiki yako ila ambaye kwamba ana imani, atakusaidia wewe katika imani yako. Si yoyote wafaa kumfanya rafiki. Na mtu zingine utangaza mimi na huyu chanda na pete, utaona wewe chanda na pete. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin adu. Haitakiwi kuwa na rafiki mbaya.
Sasa rafiki mbaya ni upi? Anayetukana, anayevuta bangi. Madamu yeye hakuvutishi wewe, huyo si mbaya. Kuna mtu hakuvutishi bangi, hakunushi tembo, lakini hukufanya wewe usengenye, hukufanya wewe udharau Waislamu wenzako, hukufanya wewe ujepe mali ya watu, mali ya umma, hukufanya wewe utukane, hukufanya wewe uteteshe watu, hukufanya wewe udharau familia yako, udharau nyumba yako. Hoyo adui hoyo, hoyo si rafiki. Sasa wewe taimu yako kutoka kazini, pengine una nusu saa kwenda zako nyumbani, mtu akwambie bwana, twenzetu bwana, mimi nitakutukulia kinusu. Taimu ile ulikuwa ukakae na familia yako, enda kukaa naye. Hilo adui hilo, halikupendi, hasidi hilo. Nena, rafiki yangu bwana, tena hunipa bure. Hoyo rafiki hoyo, afadhali nyoka hoyo, na nyoka mwanzo muue yeye, wa ila kesho mutakwenda kulaumiana. Wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, ndio hali itakaokuwa. Watu watakuwa wewe si mimi, kwani nimekushika kinguvu? Lakini mimi nilikuwa hata sijui kamwe. Wewe ukinipa sijiti ziwili ziwili, kwani nikupa kwa nguvu? Lakini sasa khala miskini mwanzo dharubu za moto na huku dharubu za kulaumiana. Kwa hiyo hakuna balaa kama nyinyi mumetiwa jela. Sasa jela yenyewe ndhiki na ni kule ndani na nyinyi hutupiana maneno, angalau mko jela, ndugu yangu tusubiri, ndugu yangu angalau usahilisha. Lakini muona sasa tunshikwa sasa, muona najua wewe utakuja kutolewa, babako nkapo, mama ona sasa huwa ni dende limeingia na mtoki kwa yu. Sasa rafiki mbaya hatari yoyote, sikiliza, yoyote anayejifanya rafiki na wewe muangalie, hukukataza mabaya, hukukataza madhambi, hukukataza maovu, hukuamrisha mema, hukuhimiza katika mazuri. Ikiwa hana hizi sifa mbili, usisuhubiane na yeye. Ikiwa hana, lakini yoyote kukiadhiniwa kwamba bwana funga duka twenzetu, bwana twenzetu kaswali, akikuona bwana haifai bwana, haramu hiyo, madhambi bwana, kwa nini ufanye kitu kama hicho? Usifanye kitu kama huyo. Ndiye rafiki, hata kama hakualiki kwake, hata kama hajawahi kukuletea chupa ya maji ya baridi, huyo ndiye rafiki. Na yule na akupe narration, lakini maadamu hakuamrishi mema, hakuhimizi mema, hakunasihi katika mabaya, huyo si rafiki. Hafai, hufai kumtukua rafiki. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikimalizia, asema maneno kama haya, sikiza kwa makini hapo: almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mtu huhesabiwa dini ya rafiki yake, yani dini yangu mimi nitaangalia ule mfuatanao naye. Ndio Arabu akatwambia anil mar'i la tasal wasal qarinahu. Wewe ukitaka kunijua mimi usiulizie ule Sheikh Izudin vipi mambo yake, auliza Sheikh Izudin rafiki yake nani? Ukishakujua ule rafiki yake tu ushamjua yeye. Ushaona punda na ng'ombe kufuatana? Punda hufuatana nani? Kwa sababu kubaliana tabia. Kwa hiyo wewe hutofuatana na mtu ila mmekubaliana nini? Tabia. Mmekubaliana miondoko. Na mimi lakini mimi sinywi pombe, mimi sivuti bangi. Mbona ufuatana naye saa zote? Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil, atazame mmoja wenu rafiki yake atakuwa nani? Wewe rafiki yako nani? Ile dini ya rafiki yako ndo dini yako, utake usitake. Kwa hiyo huyu baba amwambia mtoto wake usipate peace of mind mpaka uhakikishe ukiwa una rafiki mbaya ushamtekua, ushamwepuka. Mwambie bwana, samahani, mimi sina ugomvi na wewe, lakini mimi sipendi kuwa rafiki na wewe. Na kufanya nini? Ah, sipendi tu, lazima. Kwani mimi lazima niwe rafiki na wewe?
Mi muhimu usiwe na adui na wewe. Sikiza, muhimu wewe usiwe adui na mtu, lakini si lazima wewe uwe na rafiki na kila mtu, si lazima. Bwana, sitaki kuwa rafiki yako, lazima zengea mwingine. Oe, tuntoka mbali, tukome hapa. Si basi tosha, huko tulotoka paka hapa tosha. Weta kunitokomeza tu basi, haina stage safari yako. Stage yangu mimi ni hapa, ushuka mimi. Hatari jamani, ni marafiki. Marafiki hatari. Rafiki mbaya hatari. Rafiki mbaya wallahi atakupeleka mahala pabaya sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.